No culture is superior or inferior to the other, but the uniqueness of some aspects of cultural practices makes some communities stand out. Such is the case with the Mijikenda community, where, listen to this, an adulterous wife is not divorced, but instead a fine known as malu is slapped on the man involved. Interesting, right? Now, reporter Juney Karisa retells the tales of the malu custom in this premier episode of My Culture.
We are in Sabaki Magarini constituency, Kilifi County. This is the heart of the Mijikenda community, particularly the Giriama community. We are here to retell the tale of the Malu customs, how it has been outdated and whether or not it should be carried forward to the next generation. I'm Juney Karisa, and this is My Culture. Our quest led us to the Mekatilili wa Menza Resource and Rescue Center, a hub of rich knowledge of the Mijikenda community, as narrated by the Council of Elders, popularly known as the Wazee wa Kaya. However, not all that glitters is gold. Our sit-down with the culture gatekeepers reveals how sacred the institution of marriage was for the nine brotherly tribes.
Yule msichana ama mvulana walipokuwa wanachumbiana, wazazi walijuana. Binti alikuwa katika mamlaka ya nyanyake na kijana alikuwa katika mamlaka ya babu yake, na waliwatunza ili wasije wakaishi maisha ambayo ni aibu.
Polygamy is a way of life for the Mijikenda community. Sadly, it appears that it may be the leading contributor to cases of adultery, particularly by the women.
Ye wanihenza
He loved me, but he cannot take care of me.
na kamenya kunifuga ndahauka beni kunifuga kwenda kuyira sikuyira
I'll leave if he cannot take care of me. Why should I go back to him?
Tamka wa 10. Ukitoka na utoke na heshima ya kuwa wazee wasijui, yule mzee asijui.
Mwanamke aende nje ya ndoa ama mwanaume aende nje ya ndoa, walikuwa wanapata adhabu. Ile adhabu inaitwa malu.
As orated, the act was dreaded as its repercussions were brutally shameful.
Zamani ilikuwa ni fahali wa ng'ombe. Sasa fahali huyu anachinjwa ndani ya msitu. Yule ng'ombe atachinjwa, alafu wale wawili waliokosa wataambiwa wapike nyama ya yule ng'ombe. Nyama ile wanaambiwa wawape wale wa umma ambao uko pale. Sasa utafikiria kwamba mama ama yule mwanamke ambaye amekosa achukue, ainame, achukue nyama mpe babake ama mkwe wake, ni jambo la kutia aibu kubwa sana.
Over time, the elders revised the punishment, scaling it down to fines as requested by the suitors to the offenders.
Inalingana na mimi vile nitakavyotaka. Mwambie bibi bwana huyo aliyefanya hili kosa anipatie kama 20,000. Kwangu mimi nitakuwa nimeamini na nitakuwa nimetosheka.
Kama umelipa, hata mkakutana wapi, huruhusiwi kumzulia yule mwanamume kwamba wewe ulitembea na bibi yangu.
Hefty fines arise if the woman sires children with her lover. But the question that begs in the equation is, to which man does the child belong to?
Si bibi ni yangu, pia mtoto ni wangu.
Once the fine is settled, it is expected that the man forgives and forgets the crime committed by the wife forever. However, what happens if the woman's lover refuses to settle the score?
Kuna kwamba kosa
If I confront you that you have committed adultery with my wife and you refuse to pay the fine, I will be forced to perform witchcraft on you, or when we meet anywhere, I will kill you.
According to the council, Malu preserved the purity of marriage. However, To the members of the modern Mijikenda generation, Malu is just one of the old tales whose sacredness they do not appreciate.
Kama ni sawa, ni shaki irudi kama vile ya zamani kisheria ya wazee walikuwa wakifanya.
Malezi ya siku hizi ndio yanafanya watoto waishi mitindo ya maisha ambayo si yetu, na kwa sababu wanaishi maisha ambayo si yetu, ndoa hazina maana tena.
Does the current generation understand the sanctity and purity of marriage, or should such customs be reintegrated back to the society? Only you have the answer. From the Mekatilili wa Menza Resource Center in Magarini constituency, Kilifi County, this is My Culture, and I'm Juney Karisa Mbele.